Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema Zanzibar imebarikiwa kuwa njema, yenye haiba na mandhari ya kupendeza sambamba na hazina kubwa ya historia ya kuvutia ambayo ni muhimu katika kukuza sekta ya utalii. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo huko hoteli ya Park Hayat mjini Zanzibar akihutubia katika ufunguzi wa Kongamano la kuadhimisha Siku ya Utalii Duniani inayofanyika tarehe 27 Septemba kila mwaka.
Siku ya Utalii Duniani ambayo huadhimishwa tarehe 27 Septemba ya kila mwaka tangu mwaka 70 kama tulivyoelezwa hapa, baada ya kutangazwa rasmi na Taasisi ya Utalii ya Umoja wa Mataifa, ni siku muhimu kwa maendeleo ya nchi zinazotegemea utalii katika kukuza uchumi, ikiwemo nchi yetu ya Zanzibar. Ni fursa iliyoje ambayo pia ni jambo la kuendelea kushukuriwa sana kuona kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa njema, nzuri, yenye haiba na mandhari ya kupendeza, ambayo ni hazina kubwa ya historia ya kuvutia ambayo kila mmoja angelipenda kujionea na kuitembelea.
Amesema kuna umuhimu mkubwa wa kufikiria njia mbadala za kuendesha sekta ya utalii Zanzibar ili kujikwamua kiuchumi kutokana na janga la UVIKO-19 lililoathiri nchi nyingi ulimwenguni.
Tukizingatia kwamba utalii wa dunia, Zanzibar ikiwemo ndani yake, umepita katika kipindi kigumu cha janga la CORONA au UVIKO-19. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kufikiria njia muafaka na mbadala za kuendeleza utalii wetu hivi sasa ili kujikwamua kwa haraka kutokana na pahala pazito ambapo sisi na ulimwengu wote tupo au tumeupitia.
Naye Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohammed Said amesema kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii wataendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza sekta hiyo ili ilete tija kwa Zanzibar.
Tutaendelea sisi kufanya kazi kwa bidii zote ili sekta hii muhimu izidi kung'ara. Wengi tunasema tunatambua kwamba sekta ya utalii ni mtambuka, kwa lugha ya Kiingereza tunasema cross cutting. Nimhakikishie pia tutaendelea kushirikiana.
Kongamano hilo la Siku ya Utalii Duniani kwa mwaka 2022 lililobeba kauli mbiu ya kufikiria upya utalii limewakutanisha wananchi, wadau mbalimbali na viongozi wa kiserikali akiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.